Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu, muumba mbingu na ardhi. Kisha sala na salamu zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa baadu. Ndugu zangu, karibuni tena kwa mara nyingine, tukiwa tunaendeleza vipindi vyetu ambavyo nyinyi ndio mmekuwa mnavitengeneza vipindi hivi, kwa sababu mara nyingi mnakuwa mnaniuliza maswali kutokana na madarasa yangu ninayokuwa ninayatoa. Sasa kuna swali ambalo limejirudia zaidi ya mara 14 ambalo lilikuwa linaulizwa, ukiwa na tabia zipi hakuna jini yoyote atakayekubali kukaa na wewe. Swali hili limekuja katika tabia nyingi nyingi sana. Swali hili limekuja pia katika mifumo ya maisha ya aina nyingi nyingi sana. Sasa mimi nitakutajia tabia chache tu ambazo ndizo utakazokuwa nazo, huyu jini hawezi kuishi na wewe. Napozungumzia majini, nazungumzia wale majini wema. Nazungumzia wale majini wema ambao ndo mimi nakuwa natoa madarasa yao kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Kwa lugha nyepesi wanaitwa mahudamu, yani watumishi. Hawa watumishi tunawatumikisha sisi. Kabla yetu sisi wako wanadamu wenzetu, mitume waliwahi kuwatumikisha majini, wako viongozi, wako watu wakubwa chungu mzima walikuwa wakiwatumikisha hawa majini. Mkiangalia alama za duniani hapa mnazifahamu. Kuna yale masinagogi mnayajua, wamejenga majini. Jiwe moja unakuta karibu tani 100, jiwe tu moja kabeba jini, maana we huwezi. Na mainjinia wakubwa ni wale majini walikuwa wanatumikishwa na wanadamu. Sasa wewe leo pata elimu kidogo uweze kuwatumikisha hawa majini, utaisha umaskini hutoupata abadan. Wewe utakuwa unakula raha tu, utakuwa maisha yako yanakwenda tu, biashara zinakwenda tu, mambo mengi yanaingia yanakwenda, yanaishi, maisha yanakwenda, unakuwa murwa. Kwa sababu kauli mbiu yangu huwa nawaambia piga vita umaskini. Sasa mambo haya ambayo ninayotaka kukwambia ni mambo takriban, mimi nitataja vitu kama vitano tu ambavyo tabia hizi ukiwa nazo huwezi hata siku moja abadan ukakaa na jini. Wako watu wengine wamepita katika haya mafundisho yangu na wakaanza kuona manufaa ya kuwa na wale majini, wakaanza kuwapa mali, wakaanza kuwatemea mali, watu wakajisahau. Sasa na katika kujisahau kwenyewe ndiko huku ninako kuzungumza atabia. Tabia zako ziangalie vizuri kabisa. Wewe unakuwa na ile tabia ambayo Waarabu wanaita la ilaha ulai wa la ilaha ulai, huku hauko, huku hauko, munafiki. Leo huku unasema hivi, kule unasema vile. Leo unajiona kabisa kwamba una mafanikio, kwamba nimefanikiwa. Ukipigiwa simu halo, unasema naam. Shekhe, tunaenda vizuri tu. Hutaki kueleza kwamba mimi kuna jambo fulani imenikwamisha, jambo hili, unajiona mjanja ni wewe. Sasa huyu uliye naye, huyu mtumishi ambaye ndo amekuwezesha hayo, huwa anakuangalia tu kwa jicho la kengeza. Kwa kuwa ni mcha Mungu, anajua huyu mtu hana shukurani, na kama huna shukurani hamwezi mkadumu, lazima mtaachana naye. Hiyo ni tabia namba moja. Tabia namba mbili, wewe unapata elimu hapa hapa kama ninavyoongea leo, unapata elimu hii kwamba bana, hatua ya kwanza mnafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Wewe unakwenda katika ile ile hatua ya kwanza, unaelekezwa ufanye hivi, unafanya. Halafu unakosa kitu kidogo sana miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipenda, kinaitwa subra. Unakosa subira. Unataka unapanda mbegu sasa hivi, jioni unavuna. Hasha lillahi, sivyo? Eti sababu au kisa umetoa kila chako ukanunua kikuku ukachinja, au ukanunua kimbuzi ukachinja, au ukanunua king'ombe ukachinja, au ukanunua kingamia ukachinja. Basi ukishaona vile unaona tayari ushakula hasara. Milioni 1 hasara ya nini wewe? Unaanza kwenda pupa, unaanza kwenda lesi. Ni subra. Hivi ni viumbe viwili. Ujue kabisa kwamba tabia namna hiyo inataka unakaa unafuata utaratibu, unakwenda na kitu kinachoitwa subra. Au subira. Nendeni mkajifunze kwa walimu wenu kwamba subira ni nini. Mwenyezi Mungu anampenda sana mtu mwenye kusubiri. Mwenyezi Mungu anampenda na yuko pamoja na yule mwenye kusubiri, hawezi kukuacha. Fanya subira. Kila kitu kina mwanzo na kila kitu kina mwisho. Wewe ukishaingia katika mambo haya, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yana mwisho tu. Wengi wamekuwa na pupa, Siku mbili tayari ukishasema maneno mabaya, kisha sema neno ukishalitoa mdomoni halirudi. Kwa hiyo wengi wale mahudamu huwa wanawakimbia kwa sababu hizo. Mtu alikuwa amekula nao mkataba miaka 5, lakini amemwambia naomba usibadilike, na wewe mimi sitabadilika. Huyu khudamu yuko sawasawa, lakini wewe ndio unakuwa mwenye kubadilika. Sasa kama umekuwa wewe mwenye kubadilika, unataka unavyotaka wewe, basi ye lazima akukimbie, kwa sababu ushavunja zile taratibu. Utamlaumu nani? Utaanza kusema mimi na mkosi. Kuna mtu mmoja analia, anasema yeye ana mkosi, ana balaa. Ni kweli, kwa sababu utamwambia jambo hili asubuhi, jioni anafanya jambo lingine lolote. Kwa hiyo mambo haya, baadhi ya vitendo hivi, jaribu unapokuwa unakuingia katika kazi za hao mahudamu, ni lazima wewe ufanye kila linalowezekana, ujue miiko yake ni nini, masharti yake ni nini, utaratibu wake ni upi. Sio unaingia tu. Kuna mtu mmoja aliona tu tamaa, basi akaona kaletewa kitu kikubwa sana, fedha, akili ikaruka, kila alichokuwa akiambiwa naam, kila alichokuwa akiambiwa naam. Anaambia mimi nitakaa na wewe siku 3, naam. Baada ya siku 3 anaanza kupiga mayowe. Oh, mbona mimi nilikuwa nataka miaka 5 na nini? Kama wewe ulikuwa umeingia naye mkataba na mkataba ndio huo umesema hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuupige vita umaskini. Na ili uweze kuupiga vita umaskini, tuliza ubongo, tuliza akili yako. Hizi zinaitwa tiba za imani. Tiba za imani ni tiba ambayo wewe unaifanya ukiwa unamwamini Mwenyezi Mungu, tofauti na tiba ya maradhi. Tiba ya maradhi au tiba ya uchawi, unajua jino kwa jino. Unaumwa tumbo, kuna majani haya mfa usiku, ukitafuna mfa usiku unapona, ina dawa yake. Lakini hiki ni kitu cha roho, roho. Ona roho, na hiki ni roho. Sasa hiyo roho ya pili haionekani. Sasa kwa hiyo tunapokuwa tunakwenda kwa ajili ya elimu na utaratibu. Kwa hiyo ndugu yangu, nisikuchoshe sana, nitaendelea kukueleza miko mingine ambayo hutakiwi kuwa nayo wakati umekwisha mpata khadim ili uweze kuendelea naye vizuri. Nitaomba ufuatilie katika vipindi vyangu vinavyoendelea ili twende pamoja. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.